Malaki 3, nimeelewa hili neno. Malaki 3 mstari wa 8. Nimelielewa vizuri kuanzia mstari wa 8. Na mwingi tunalisoma, lakini nikuonyeshe mtazamo mwingine. Na anasema, je, mwanadamu atamwibia Mungu? Lakini ninyi mnaniibia mimi. Lakini ninyi mwasema tunakuibia kwa namna gani? Biblia inasema mmeniibia nini? Zaka na dhabihu. Mstari unaofuata anasema, ninyi mmelaaniwa kwa laana, maana mnaniibia mimi, naam taifa hili lote. Now, mara nyingi nimekuwa nikisoma mstari wa 8, anasema mwanadamu anaweza kumwibia Mungu. Sasa hata nimefundisha, mimi nafikiria kwamba ukichukua hela shikunzi ukala umemwibia Mungu. Yaani kuiba ni kwamba zilikuwa za Mungu and then wewe ukala. Umemwibia nani? Mungu. Wewe ni mwizi. Lakini Roho Mtakatifu akanifundisha kitu hapo. Akasema sivyo tu. Biblia inasema, je, mwanadamu atamwibia Mungu? Kuiba ni kuondoa kitu cha mtu, ni kuondoa uwezo wa mtu, kumnyang'anya mtu uwezo. Sasa mtu wa Mungu alichokuwa akimaanisha Mungu ya kwamba kila mara unapokula zaka unamwibia Mungu uwezo wa kukusaidia. Unamnyang'anya Mungu uwezo, maana Mungu anataka kutumia zaka yako kukusaidia wewe. Umenisikia njao? Mungu anataka kutumia zaka kwamba wewe unadhania unaweza kumwibia Mungu. Huyu tajiri wa matajiri, wewe ni nani? Wewe ni kitu gani uweze kumwibia Mungu? Kwamba Mungu aandike, akae chini kuandika kitabu hiki atumeniibia kwa sababu Mungu amefilisika. Wewe ni mdogo sana kumfadhili Mungu. Anachomaanisha Mungu ni kwamba wewe umemkosesha Mungu uwezo wa kukusaidia wewe, kwa sababu wewe umekaribisha kitu kinaitwa laana. Laana ni kwamba umempa Mungu, Mungu anakupa mgongo, Mungu anageukia mbali na Mungu anakupa, kwa sababu umemkosesha Mungu uwezo, Mungu amekupa mgongo, anaenda kumsaidia mwingine, anakuacha wewe. Ndio maana umeachwa. Unamnyang'anya Mungu. Nisikilize, zaka ni nyenzo ambayo Mungu anaitumia kutusaidia sisi. Hatulisaidii kanisa. Nifute hiyo mawazo juu yako. Halitusaidii kanisa. Mungu anatafuta njia ya kutusaidia sisi. Usiharas, useme mimi nakomoa hili kanisa, tuone kama watakula zaka yangu. Napata lakini sitoi. Nisikilize, unajikomoa wewe. Kwa nini? Kwa sababu unapokosa kutoa zaka, wewe unamnyang'anya Mungu uwezo wa kukusaidia wewe.